Pombe ya migomba inajulikana zaidi nchini Rwanda kutoka enzi za kale. Pombe hiyo maarufu hutumika sana sehemu za vijijini, hususana katika mila za kitamaduni kama sherehe kubwa na karibisho za kuafikiana. Anayetengeneza pombe hiyo ndiye anaongeza viungo vya kuifanya pombe kuwa kali na tamu zaidi. Cha kuhatarisha ni kuona kwamba pombe hii hutengenezwa bila kuzingatia usafi, vyombo vinavyotumiwa na njia inayotumiwa kuitengeneza ni ya kustajabisha. Licha ya wanywaji kutambua hilo, bado wanaibugia kutokana na bei yake kuwa ya chini.
Chupa nne za pombe za kisasa nanunua kwa franga 2800, na kiasi hiki tena kwangu hakitoshi, lakini pombe ya migomba nanunua kwa franga 600, ina bei ndogo na tena inanisaidia kupunguza mawazo.
Pombe hii ya migomba inayopendwa na wengi imepigwa marufuku na serikali ya Rwanda. Waziri wa uchumi na nchi Claver Gatete amesema ni lazima pombe hii iondolewe kabisa nchini Rwanda, akuwa na nia ya kuhamasisha pombe zenye ubora na usafi zinazoandaliwa katika viwanda vyenye kutambulika ili ziweze kununuliwa kimataifa.
Bijyanye n'urutoki,
Nataka jambo hili lileweke, wapendwa wabunge, viongozi wenzangu. Hatuwezi kukataa bila kuchukua hatua ya kuwasaidia wanaotengeneza pombe hizo, wanaomiliki viwanda visivyo halali. Hatutavumilia na hatutakubali kuendelea kuwa na viwanda ambavyo havina ubora na kuhatarisha maisha ya watu. Hatutakubali maisha ya Wanyarwanda kuwa hatarini.
Tuzi neza ingaruka zigera ku buzima.
Wanaotengeneza pombe hii ya migomba wanalaumiwa kutumia viungo vikali vinavyowalewesha watu haraka. Wengi wanapata madhara ya kiakili, na kutokana na hilo serikali inachukua hatua ya kumwanga pombe zinazokamatwa. Hii inasaidia kuondoa idadi ya watumiaji. Lakini baadhi ya wakazi wanaotegemea biashara ya pombe wanalalamikia uamuzi huo wa serikali.
Lakini basi tujiulize, kwa raia ambaye anatengeneza mapipa tatu au manne ya pombe ya migomba na kuiuza mjini, kwa bahati mbaya ikakamatwa na kumwangwa, je, hapo ni faida kwake kweli?
Mimi ni mwanamke mjane, natengeneza pombe hii na kuileta mjini ili nipate pesa za kuitunza familia yangu, lakini walimwaga pombe yangu mara nne.
Pombe ya aina ya mgomba inaheshimika sana kutokana na utamaduni wa nchi ya Rwanda. Na tena sio kwamba serikali inapiga heshima na umuhimu wake, bali inaendelea kuhamasisha wenye kufanya biashara hiyo kufanya pombe yenye uzuri na ubora inayohitajika ili pombe hii iendelee kujulikana kwa kiwango cha kimataifa.